Lili, nimeshakwambia tokea ndani, sihitaji usumbufu. Tokea ndani naongea chumbani, sitaki usumbufu. Unataka nini sasa? Eh? Ina maana kujibu mara ngapi mimi? Sihitaji usumbufu, sawa?
Hivi wewe, sasa uhitaji usumbufu, mimi ulinitongozea nini?
Si unanielewa? Si nishakujibu tokea ndani.
Mimi urembo, mimi sijazoea mambo baba. Mimi nishazoea tunajua na leo tunamalizana leo. Masuala ya kupelekeshana yeye miezi mitatu wewe umeona wapi?
Sasa nimekujibu tokea ndani tu mpaka.
Ah, sasa ushamba bwana, mimi nautaka huo, ha?
Nishakwambia sina hisia na wewe.
Eh.
Nikiwa na hisia na wewe nitakwambia. Si unanielewa? Sihitaji ujaze watu hapa.
Usinivuruge. Mimi mwanani umeleta kama mdoli, si ndio? Uniangalie basi urizike. Wewe, usiwe mjinga hivyo nataka. Ha?
Sikia basi. Kesho nitakupatia unachokitaka.
Una uhakika?
Ndio, nisikize mimi.
Una uhakika kesho utachapa?
Ndio, kesho nitaichapa.
Isipokuwa hivyo.
Nishakujibu kesho nitakupatia unachokitaka. Nini tena sasa?
Sawa, kesho sina
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Ndio yule ambaye mpenzi wako ulikuwa naye kwa sasa ndio yule yule mpenzi wako wa zamani ambaye alifariki.
Unasemaje Ali wewe? Yaani inawezekana vipi mtu aliyokufa akarudi duniani? Mbona nichanganya afu sikuelewi? Eh?
Usichokiamini vipi? Ile ni michezo, ni kama sayansi. Kwa hiyo inabidi uniamini tu ndugu yangu kwamba michezo hiyo ni ipo na inafanyika. Unanielewa hapo?
Kwa hiyo sasa mimi nitafanyaje sasa ndugu yangu?
Hapo cha kufanya mkumbushe matukio yenu yote mliyofanya ya kimapenzi, yoyote tu matukio yote mliyopitia, hapo utakuja kuniambia.
Eh. Unasema kweli Ali?
Unasema kweli, inabidi uamini kitu ninachokueleza mimi ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nakuamini. Mimi nitafanya hilo ili mradi nijionee, lakini swala unaambia mara ya kwanza kusema mtu kuwa alokufa afu yupo duniani umenichanganya sana, ila nitajaribu kufanya hivyo.
Nisikilize mimi ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nitashukuru, ila naomba jitahidi basi.
Kuna lingine hapo ndugu yangu?
Hamna, ndio hilo tu. Ila umenichanganya sana, ila fresh tu.
Inabidi usichanganyikiwe, ndio dunia ilivyo.
Haya bwana, poa.
Kimfumania mkeo usigombane naye, mwacha muoe kamata ishi naye. Usega oyo mama o, usega we. Wewe umetoa wapi?
Huko.
Ah! Bwana hii nikupe elimu hii mali. Yaani leo tunaingia ndani bila hata vumbi kuonekana. Yaani ni yayu tumezama ndani. Hii mali kweli kweli. Ah, hehe. Manyoya ya kuku mweupe. Alafu huyu kuku huyu mtoto huyu kuku ukimwangalia hivi manyoya yake hajawahi kuingiliwa huyu.
Alikuwa bika.
Bikra huyu kabisa hajawahi kuingiliwa huyu.
Kafana utamu wake.
Kabisa. Ah, we acha tu. Ukimfumania mkeo usigombane naye, mwacha muoe, kamata ishi naye.
Kamata ishi naye.
Oh hiyo mama oh.
Kamata ishi naye.
Nasema hiyo mama oh.
Kamata ishi naye.
Nasema hiyo. Hey. Haya, mbona umeshika tama kulikoni?
Ananiuzi.
Kwa kuwa kazi imekuwa ngumu.
Wewe, habari ya ugumu wa kazi imetoka wapi?
Hataki kushiriki tendo wakuu.
Ah, wewe unashindwaje shindwaje? Umemweza yule pale yule mweusi kama kapigwa na radi. Umemweza. Hebu fikiria yule pale yule. Yule pale anaelizi mpaka kwenye makalio. Lakini umemweza, unamshindwa yule. Mtu mweupe kabisa, mweupe laini. Wewe unashindwa vipi
Mpe panado.
Panado atamsaidia nini na wewe? Labda useme pia ampe Pilitoni, Panado mtu anaweza akazima kwa ajili ya Panado. Sikiliza wewe, tumekurudisha duniani kwa sababu ni mrembo.
Si ulikuwa demu wake?
Sawa eh? Au unaita mapenzi?
Hapana mkuu.
Kwa sababu kama ni mrembo unaweza kumshawishi kivyovyote, ukamshawishi, ukamregeza, akaregea rege rege, ukatoa damu yake. Hizo ipo wapi?
Tutajitahidi mkuu.
Ah ah! Wewe usikiliza bwana, mimi sitaki habari za kujitahidi bwana wewe, bwana wewe. Mimi sitaki habari za kujitahidi. Mimi nachotaka hapa ni damu. Sisi kilinge kitatuelewa vipi? Eti wewe, kilinge kitatuelewa vipi? Kilinge kitatuelewa vipi?
Usijite hivi, jite hivyo hivyo lili.
Wewe unachokitaka nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Ninachokitaka hapa ni damu na sio kitu kingine.
Ya, niuzi.
Sawa? Segera.
Yaani mpenzi wangu nimefanana naye sana kikakaa. Unavyojiona ni Vile vile miguu kutembea, nywele, yani vile vile yani. Ni kweli, ila kwa hiyo wawili mimi naona kwa kweli imezidi, sio kwa kufanana huko. Ila mpenzi wangu ule Kasi alikuwa na mdogo wake ambaye anaitwa Silia na alikuwa na dada yake pia. Na vile vile alikuwa na mtoto wa mjomba wao ambaye anaitwa Vivi. Hakika alikuwa na maisha yao mazuri kabisa ya kifahari pale nyumbani. Ndio maana muda mwingi nikikaa na wewe fikiria mbali sana na wewe. Lakini sasa muda mwingi mimi napenda kutaja kwa sababu mmefanana kila kitu, na ndio maana napenda kurudia rudia. Lakini kama umaindi basi sio sawa. Shemeji, huyu bwana unamuona hapa ni mdogo wangu kabisa. Nadhani unamuona jinsi tulivyofanana. Lakini katika macho yako wewe ndio umemuona leo, si ndio? Sasa huyu muda mwingi alikuwa hayuko hapa. Alikuwepo Oman huko. Anajifunza masuala ya dini. Na unavyomuona hapa huyu ana karama. Maanake hapo ana uwezo wa kuona cha mbele kabla mtu yote kujua. Yaani anaona kwa haraka kabisa. Na nia na mazumuni kuja naye hapa juu ya swala la Kathy kuonekana, tupate majibu, na ndio maana nimesema nije naye hapa. Sijui unasemaje shemeji?
Naam, ni kweli shemeji, kama anavyosema ndugu yangu kwamba yule sio Lili, ila yule ni Kase wenu. Na chingine, kama unavyojua katika hii dunia kuna watu wabaya, kuna watu washirki, kuna wachawi. Yule Kase karudishwa hapa duniani kwa kutumia uchawi na tunguli. Ila nikutoe hofu na wasiwasi, kikubwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo mengine yatanyoka. Sawa shemeji?
Kwa hiyo unatusaidiaje sasa?
Hapo cha kuwasaidia mimi, la kwanza naona Kase kwanza tumrudishe akhera, kwa sababu ukimrudisha duniani itakuwa umejiweka kumsaidia Mwenyezi Mungu. Ila kikubwa mambo mengine nitajua mimi jinsi ya kuwasaidia.
Sawa.
Au unasemaje ndugu yangu?
Ndio hivyo hivyo.
Unaona?
Jamani. Hii si nguo ya mdogo wangu kabisa hii. Na ndio tulomzika nayo hii.
Nisikilizeni niwaambie. Nilishawaambia tangu hapo awali kuwa hii ni michezo. Umeelewa? Jambo kubwa linalohitajika kubwa, sisi wote kwa pamoja tuungane, tumtakie dua arudi makazi yake ya milele. Basi.
Lakini hali inawezekana vipi hii?
Kama nilivyosema, ni michezo. Nisikilize nikwambie. Hiyo iache hapo hapo.
Lakini si tungeondoka nayo.
Hapana, wewe iache hapo hapo. Tunaweza tukaenda.
Hivi wewe Chuma. Wewe Chuma. Wewe. Hivi. Hivi Chuma unalala unalala gani? Eh? Wewe unalala unalala gani? Hivi hujui mtoto alokuja ni hatari? Huyu mtoto alokuja ana karama. Umeelewa? Huyu mtoto alokuja ana karama. Na taasisi ya dini kupitia karama yake imemchukua imempeleka Uarabuni, sasa amerudi.
Ako kasura kalo wote.
Ah, wewe sema tu. Yaani yule pale na wachawi, aogopi hata wachawi. Ndugu yangu, ukimwendea ovyo Chuma utamwaga nya.
Ni mavi nje nje.
Ehe. Unamwaga nya.
Sasa nafanyaje?
Hicho ndo uchokiacha. Twende mizimuni. Chuma, twende mizimuni.
Tukaombe mizimu. Sawa? Twende.
Tuombe mizimu.
Hii ilizi sio kuomba mizimu, tunatakiwa twende.
Tuondoke.
Hapana, sio sasa hivi. Sasa hizi jioni huwezi kwenda mizimuni.
La kweli.
Ngoja kesho asubuhi tutaenda mizimuni. Acha masiara Chuma. Unalala. Unalala kabisa, unajijambia kabisa, unalala unajijambia kabisa Chuma. Yule mtoto wewe, yule mtoto. Oh, mimi nakwambia. Yule mtoto
Kaka chawi. Na nalala jipiga juju usinione.
Ehe, niambie mpenzi wangu. Uko poa eh?
Niko poa, sijui.
Niko vizuri. Sasa mbona wewe na kile kitu nilichokuambia hapo?
Nimesahau jamani. Samehe, nimesahau mambo mengi.
Leo anakuja yule dogo ambaye alikuwa shemeji yangu, ambaye nilokuambia amefanana na wewe hivyo hivyo. Ndio leo anakuja hapa. Hivyo nimeongea naye muda si mrefu hapa. Akaniambia ndio uko njiani, ndio anakaribia kufika hapa.
Basi sawa. Tumsubiri.
Basi eh? Vipi lakini? Nimeshinda hata kwenye lakini sauce jamani kweli. Acha hizo bwana. Karibu shemeji.
Asante. Dakasi. Nakumbuka tulivyokuwa tunataniana.
Nini tena? Tena.
Hajaacha tu utani wake.
Vipi tena nini tena?
Yaani ndugu yangu sielewi, sielewi, sielewi yani.
Ndugu yangu nini tena?
Yaani acha wewe.
Tatizo yapi tena? Njoni huku kwanza. Ah, niambie ndugu zangu.
Sasa ndugu yangu, jana tulivyoongea ile maelekezo ulionipa, nimeenda nimeyafanyia kazi vile vile. Ila cha ajabu nikakutana naye, nikamuita, lakini niliposogea naye pale pembeni nikashangaa ghafla kadondoka na kayayuka. Sasa ni nini? Mbona sielewi? Nasikuchanganyikiwa. Mpaka shemeji hapa naye kajionea vile vile.
Nisikilizeni niwaambie ndugu zangu. Ile ni nafsi ilikuwa bado inatapatapa. Haipo duniani wala haipo akhera. Ila kwa sasa ile nafsi ishapata sehemu tulivu ambapo sehemu ya milele. Kwa hiyo nafsi sasa hivi ishatulia, na ndio maana umeona kitu kama kile kilichotokea kwako.
Unasema?
Nasema nafsi tayari sasa hivi kwa sasa ipo sehemu tulivu, sehemu ya amani imetulia.
Ina maana dadangu siwezi kumuona tena?
Hauwezi kumuona tena dada.
Jem, haiwezekani.
Ali, unamaanisha Kasi siwezi kumwona tena?
Hautomuona tena, ila nisikilizeni ndugu zangu, kitu cha maana sana cha kufanya. Nyinyi jambo kubwa mnaotakiwa kufanya, mtakieni dua, mchomeni ubani, mfanyie wepesi, ila katika sehemu yake ya huko sehemu ya milele apate sehemu ya utulivu na amani. Si mnaelewa hapo? Ndio jambo kuu la kufanya kwa sasa.
Sawa. Sawa bwana, haina jinsi ya leo.
Kuna kingine hapo ndugu zangu?
Hamna lingine hapo.
Na mimi natoa kitu kama vipi? Sawa. Shemeji,
Abe.
haya mambo yote yanayotokea hapa anayefanya ni ndugu yako Sultani.
Eh? Sultani?
Ndiyo Sultani.
Hapana. Haiwezekani.
Hapana vipi? Unanipinga? Inabidi unielewe. Haya matatizo yote yanayojitokeza anaifanya Sultani, na Sultani ambaye anashirikiana na rafiki yake Chuma kufanya haya mambo. Na kitu kilichomuua ndugu yako shemeji ni nguo.
Nguo?
Ni nguo. Na hiyo nguo ni kitu kidogo sana kilichomtoa ndugu yako, ni uzi.
Hiyo news ambacho ndo kimemteketeza ndugu yako, na haya matukio yanayofanya ambaye Sultani na Chuma wanakaa na kigingi chao cha wachawi wanafanya hayo matatizo, na hiyo nguo waliosababisha kufanya ni huyo hapo.
Eh? Mimi?
Ni wewe, macho yamekupauka unakataa nini? Ni huyo hapo ndo alofanya.
Aha. Ndo maana. Wewe. Mbona kama kitu umeficha?
Amna dada. Wewe dada, vitunguu umekumbuka au umechukua? Mbona mafuta hujanunua?
Hebu ngoja kwanza. Umeficha nini huko?
Jessica kitu.
Hem tuone.
Hamna bana dada.
Vipi, umeficha nini?
Jessica kitu nakuja eh. Ngoja naenda hapo kwa rafiki yangu sasa tunarudi. Sikie. Tutakuja kukata mboga eh. Usikate mpaka nirudi. Mjomba Sultani. Mjomba. Mjomba Sultani.
Kaniachia maagizo ni.
Akuagiza kweli wewe?
Ndio.
Mbona mimi kaniambia nitakuta mwenyewe?
Katoka.
Basi mzigo wa.
Haya.
Usisahau.
Sawa. Kajumba kake kana kashundu.
Nani? Kuna nguo yangu ndani sioni.
Nguo gani?
Ile nguo yangu ya mikono mirefu ile mistari meusi na meupe. Naitafuta hata sioni, sijui kwa wapi.
Kama wewe itakuwa mumo ndani.
Mimi nimeangalia kila mahali dada. Hadi kwenye mabegi nimebwaga. Nguo zote uvunguni hamna, sioni nguo yangu dada.
Sikia nikwambie Kase. Siku zote ukiwa unatafuta kitu kwa pupa huwezi kukiona. Kwa hiyo ukatuliza akili yako utaiona humo humo tu ndani utaiona.
Jamani dada. Kwani nimeanza kuitafuta sasa hivi? Kuanzia asubuhi natafuta nguo sioni. Ndio maana nikaja kukwambia labda hapo umeiona.
Sasa kwa imeenda wapi?
Sijaiona kwani dadangu kweli. Kwani kudanganya?
Mungu. Wewe Vivi? Vivi? Njoo. Aya, mwenzio anataka nguo yake.
Nguo gani?
Mwenzio anataka nguo yake.
Nguo gani yako kinayochukua? Hivi unavyomwangalia wewe unavyoniangalia kuna nguo gani inanitosha kwake? Mpaka nikachukua.
Sikia nikwambie. Jana nipishana na wewe hapa. Wao toka ndani, mimi natoka sokoni. Inaonekana kama kuna kitu umeficha na bila shaka ile itakuwa ni nguo. Sasa mwenzio anataka nguo yake.
Afu dada ujue bwana unapendaga maneno. Wewe umeniona nimechukua unanihisi. Na mpaka nachukua nguo yake ya nini naipeleka wapi? Wewe. Hey. Wewe. Unataka kunichanganya? Haya nguo yangu nipeleka wapi? Sasa mbona pigana? Wewe. Hebu acha na bwana. Ndiyo, sio chura bwana wewe. Wewe kate, kate. Hebu achana nasi. Haya, ingia ndani, ingia ndani. Wote ndani, ndani. Ndani huko mpaka uchura hapa. Nikwambie jamani.
Leo tunamuua Kase.
Anakufa anaenda kuzimu.
Ehe, tunamtanguliza kikundu juu.
Kaa kungu.
Haya kinyama changu kidogodogo.
Kitamu kwa mchuzi.
Haya kinyama changu mie.
Kitamu kwa mchuzi.
Haya kinyama changu mie.
Kitamu kwa mchuzi.
Haya kinyama changu kidogodogo.
Kitamu kwa mchuzi.
Haya kinyama changu kidogodogo.
Kitamu kwa mchuzi.
Tunamtokomeza Kase.
Una mtoto wewe, wala una nani wewe? Kwa nini usife? Kwa nini usife Kase? Haya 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 haya, kufa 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 Kase. Haya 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 haya, kufa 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 kufa. Auf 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 auf.
Kajamba.
Bwana umekuwa chuma. Chuma umekuwa bwana.
Kajamba mishuzi mbwambwamba.
Chuma umekuwa chuma. Chuma umekuwa. Tayari.
Kashakufa.
Kashakufa huyo.
Kesho tunakula ubaba.
Tusikilizie milio sasa.
Tunakula ubaba msiba.
Haya, sikilizia milio.
Tunakula ubaba msiba. Tunakula ubaba msiba.
Sikilizia milio, sikilizia milio.
Kesho baba msiba.
Sikilizia milio leo, sikilizia milio.
Kesho baba msiba. Kesho baba msiba.
Haya.
Kesho baba msiba wewe, kesho baba msiba.
Haya. Haya. Sikilizia milio. Haya.
Ni ayuke au nije na miguu?
Haya, ingia ndani bwana, ujinga. Wewe vipi? Yaani hapo hapo atakuyayuka wewe mchanga unakutoa akili wewe.
Una uwezo utani? Au nipigie simu aje?
Ushaanza. Au yule rafiki yangu.
Nakaa wenyewe naangalia tu.
Sasa kwani si rafiki yangu au?
Rafiki yako nini mnakaa wote kabisa hivi?
Ah, wewe kwa nini nakupa nini?
Sasa fanya nini? Sasa unataka mwenyewe?
Chama mwenyewe.
Haya. Mimi nipo.
Nisikia kama kichwa kinaniuma.
Ah. Je, mimi sitaki utani wako bwana, umezidi utani tu. Ah. Sijui niondoke. Ah.
Unajua.
Una kera bwana.
Unajua kichwa kinaniuma kweli sisi.
Kweli?
Mimi nakwambia kweli kimungu, sijui kama
Dada kweli?
kichwa kinaniuma kweli kuna.
Kwa kichwa cha kawaida tu.
Kinaniuma. Kuna kinaniuma.
Dada.
Kichwa jamani, kichwa.
Inuka basi twende ndani ukachukue dawa. Inuka basi.
Kichwa. Kichwa kinaniuma sana.
Ah.
Kichwa kinaniuma kweli, sikudanganyi tu, kichwa kinaniuma.
Sasa kinauma dakika moja hii tu.
Ah.
Inuka basi ukachukue dawa. Inuka twende. Inuka. Eh. Dada. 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 Dayasi. Dayasi.
Wewe kuna nini?
Dada. Dada. Dada.
Yesu wewe Kase.
Dada. Dada.
Kase. We Kase.
Dada. Dada.
Kase. We Kase.
Dada.
We Kase. Kase. Jamani.
Kakata moto.
We Kase. Kase.
So mimi, kia Mungu.
Unasemaje?
Ananisamehe.
Hivi kumbe una roho mbaya kiasi hicho? Kumbe na roho ya kikatili vivi? Kumbe naishi ndani na nyoka mkubwa mwenye sumu kali. Vivi.
Samehe.
Hivi unajua kama uchukua mdogo wangu wewe? Yaani ninavyokuchukulia ni kama mdogo wangu wa damu.
Samehe dada.
Kumbe ndio umemuondoa Kase. Amekukosea nini Kase? Ha? Amekukosea nini vipi Kase?
Karibu. Na mimi nilikuwa ninatoka.
Yaani umeona ujipunguzie kwa wewe mwenyewe.
Sasa mbona unakuja nyumbani kwangu, unaanza kutoa maneno makali? Sasa nilimuua nani? Jamani, jamani, mbona hivyo?
Acha kujizima data kaka. Unajua ulichokifanya wewe?
Mbona sikuelewi?
Yaani unavokaa hapo kama mtu kweli. Eh? Yaani wewe leo hii unapenda kumuua Kase.
Mimi nimuua Kase? Mdogo wangu nimuue?
Unashtuka nini?
Nani huyo alokuambia anataka kugawa ukoo? Nani atakuharibu ndugu yetu? Eh?
Sikia nikwambie kakaangu. Katika dunia hii utanyimwa chakula tu, lakini sio maneno. Kipi ulichokifanya leo hii mpaka unaamua kumuondoa duniani kaka? Kipi? Jamani. Kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako kaka. Sawa umemuua, ni bora basi ungemwacha akakaa huko huko makaburini, lakini unamrudisha tena duniani kaka, kweli? Sikia nikwambie kaka, kuanzia leo mimi sio ndugu yako.